Karibu tena kwenye BM Mbasha TV, sehemu pekee ya kupata taarifa zote za kiburudani kuanzia ndani ya Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa wewe ambaye tayari umeshachukua muda wako ukasubscribe YouTube channel yetu ya BM Mbasha TV na umekuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokuwekea karibu kupitia BM Mbasha TV. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kama BM Mbasha TV. Sasa nikumbushe tu ni siku ya pili tangu tumesherehekea birthday party, nikiwa namaanisha birthday ya Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart ama Chimami. Sasa bwana, kwenye siku ya Wema Sepetu wakati anasherehekea birthday yake, vitu vingi sana viliweza kuibuka, wasanii wengi sana ambao waliweza kuibuka siku ile kwenye birthday ili kuweza kumuonyesha tu kwamba bado wako naye pamoja, wanaendelea kumkubali na vitu kama hivyo hapo. Sasa kwenye siku ya party ambayo Wema Sepetu yeye aliandaa kwa ajili ya kufurahi na marafiki zake na mashabiki zake kwa ujumla, siku ya birthday mama yake Wema Sepetu, nikiwa namaanisha mama yake mzazi Wema Sepetu, siku hiyo ya party yeye aliweza kufunguka kwamba hafurahishwi na swala la Whozu kwenda kukaa kwa Wema Sepetu, yani hafurahishwi wao kuishi pamoja alafu wazazi hawana taarifa zozote, na ameendelea kusisitiza kwamba kama wao wenyewe wana mapenzi ya kweli basi waweze tu kufika kwa wazazi ili waweze kupata baraka zote na kujulikana nyumbani na sio kienyeji yenyeji kama wanavyofanya wao. Mambo yakaenda mengi zaidi na mama yake Wema Sepetu akaweza kuzungumza kwamba hafurahishwi na kitendo cha wanaume kwenda kukaa kwa wanawake, yani kama alivyofanya Whozu, ameondoka mjengoni kwake alafu anakaa kwa Wema Sepetu Chimami, Tanzanian Sweetheart. Sasa bwana, baada ya mama yake Wema Sepetu kuzungumza hivyo, aliweza kuzungumza pia na waandishi wa habari kwamba hafurahishwi na kitendo cha Whozu kwenda kukaa kwa mwanae, yani kukaa kwa Wema Sepetu. Kama anahitaji kufanya hivyo, basi ni bora wafike kwanza nyumbani, watambulishane, wapokee baraka zote za wazazi, alafu mambo mengine yawe poa. Sasa bwana, Whozu yeye akaanza kuchukulia kama utani vile na mambo yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna clip moja inaonyesha kwamba Whozu alikuwa anasema kwamba kama unajua mama mkwe hakukubali, nyoosha mikono juu. Watu wengi wakawa wamepokea kwa mtazamo tofauti, lakini baadaye mwenyewe Whozu kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti watu, baada ya kumtengenezea clip aliweza kuposti kwamba watu tayari wameanza kumchangishia pesa kwa ajili ya yeye aende akapangishe hata chumba. Sasa bwana, yeye Whozu aliweza kufunguka kwa staili hapo, akaposti hiyo clip kwenye mitandao, kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akasema kwa wale ambao wako tayari kuchangisha waendelee kuchangisha, na akawapa maelekezo yote ya kuweza kutuma hiyo pesa. Lakini kati ya watu ambao alikuwa amewatagi, alimtagi Billnass kwamba ndo atakuwa muhifadhi pesa. Yes, lakini yeye Billnass bwana akacomment kwamba mchango ukifika milioni 5, akamwambia njoo chukue iPhone 15, kulala tutalala hata kwenye mashelfu ya duka kwa Fred Vunjabei. Lakini Fred Vunjabei yeye alicomment akasema kwamba alikuwa anambana sana Manunu, kwa hiyo ni bora ahame tu. Lakini pia Mwijaku naye hakuwa mbali. Yeye Mwijaku alisema kwamba wewe Whozu unatuchezea akili. Mwijaku anasema kwamba anajua unaishi kwako na una maisha mazuri pia, umejenga na gorofa na kuja kukumbua mdogo wangu. Kwa mambo yalikuwa mengi, ikafikia tu mpaka Nay True Boy, rais wa kitaa, naye aliweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikimaanisha first, kwenye Insta story, akawa ameandika kwamba nimeongea na Whozu kasema kwa Wema ahami ngo, labda mkamue. Lakini pia Wema naye kakazia akasema Whozu akiondoka kwenda kujitegemea basi yeye anajiua. Matokeo yake sasa na yeye watu wakawa wanasubiri naye Wema Sepetu ni lipi ambalo anaweza akalizungumza kutokana na kile ambacho kilitokea siku ya party. Yeye bwana leo mapema tu kwenye ukurasa wake wa Instagram Wema Sepetu aliandika kwamba nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana. Lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday party of my life. Na ndo nahisi sitokuja fanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokana na sababu, ndo maana acha tu niseme alhamdulillah. Alafu akamalizia kusema kwamba had to take that off my chest, ningekufa.
kama angekaa kimya, yani kwamba Wema Sepetu yeye analaumu kile ambacho kimetokea siku ya ile party, kile kitendo ambacho mama yake alikifanya. Watu wengi sana wakaibuka na mitazamo tofauti, na ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye ukurasa mbalimbali, ukitembelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ishu kubwa iliyopo ni mama yake Wema Sepetu pamoja na mkwe wake Whozu Chibaba. Yes, hii ni BM Mbasha TV. Mimi naitwa Official Double A. Endelea kubaki na sisi hapa, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe na kushare ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Bye bye.